Uhamasishaji wa kuzuia na kukabiliana na ugonjwa wa kisukari uking'oa nanga hii leo kote ulimwenguni. Katika eneo la Kayole tunakutana na Joseph Wanjau ambaye aligundua alikuwa na ugonjwa wa kisukari mwaka 1988 akiwa darasa la 8 akiwa na umri wa miaka 17 tu.
Nilikuwa nakunywa maji sana na kwenda choo sana mchana na usiku. Sasa nilipoletwa kwa hospitali ndio niligunduliwa niko na ugonjwa wa diabetes.
Bila kujua jinsi ya kudhibiti hali yake akiwa kijana, mara kwa mara Joseph alijipata hospitalini akiwa mahututi, kiwango chake cha sukari mwilini kikiwa kimeshuka zaidi.
Ukiwa mdogo ni lazima ipande juu kwa shauri, huwezi ukashika hiyo vitu vizuri kwa shauri wewe hata unajisikia ni kijana. Sasa saa ingine mnaenda na vijana wengine mnachukua vitu ile hapana mzuri. Sasa saa ingine una end up to hospitali. Nikaona hakuna jambo lingine isipokuwa kufuata maagizo ya daktari. Hapo ndipo nikafuata sasa maagizo ile mzuri, sasa ndipo niko wakati huu.
Joseph na mkewe ambao walikuwa wakulima walioweza kujipatia riziki, sasa maisha kwao yamekengeuka. Chupa moja ya dawa inayotumika kwa siku 15 ikiwa gharimu shilingi 1500.
We were farmers. Unaweza weka ng'ombe ya maziwa, lakini ikakuja wakati hawezi fanya kazi yoyote, mwili haina nguvu, hakuwa anajipeleka, hakuwa anajielewa, yani kila kitu ilikuwa flat.
Dawa hizo zilikuwa zinauzwa bei kali sana. Hata saa ingine unaenda kuombelea pesa kufikisha kuchupa kununua chupa moja, na ikiisha sasa unajua unakuwa na shida ya kupata ingine. Hapo ndipo shida ile iko kubwa.
Kulingana na takwimu za shirika la afya ulimwenguni, zaidi ya watu milioni 346 wanaugua ugonjwa wa kisukari, ikihofiwa kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka mara mbili kufikia mwaka 2030, dalili zake zikiwemo uchovu kupita kiasi, matatizo ya kuona, njaa kupita kiasi, kupungua uzito wa mwili, nguvu za kiume kuathirika na kidonda kisichopona haraka. Sababu hizi zikichangia uwezekano mkubwa wa kuugua ugonjwa huu.
Vile tulikuwa tunakabiliana na magonjwa, yani ugonjwa wa sukari, lazima akule maharagwe, kuna hizi ndengu, mboga, vile alikuwa ameelezea hapo mbeleni, lazima mboga iwe mingi kuliko ile chakula unampea.
Ikilinganishwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, kauli mbiu ni kuhakikisha kwamba watu wanadhibiti hali ya sukari kwa kufika kwenye vituo vya afya.
Tuna taka situation ambayo kwamba central government will have the right to health issues up to a certain level.
Ugonjwa wa kisukari umeonekana kuathiri watu wa umri wowote, wakubwa na wadogo, lakini ni dhahiri kuwa ugonjwa huu unaweza kudhibitiwa iwapo tu mtu anafuata maagizo ya daktari na lishe bora. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.